Akaona bora amkumbuke Mungu kwa kujenga msikiti. Waumini wengine na wenyewe waje kujisikia kwa kumwabudu Mungu.
Mara ya kwanza nakumbuka alisema kwamba endapo atafanikiwa kwenda kucheza Ulaya kipindi kile wakati yuko TP Mazembe, kwamba alitoa alika nadhiri kwamba atafanya hiki kitu, na eneo mara ya kwanza lilipatikana Mbagala, ikasikika atajenga msikiti, lakini sasa hivi ameuleta huku, kutoa mjini kuleta huku.
Ni kwa sababu kule sasa hivi misikiti ilikuwa mingi na lile eneo alilolinunua pale kuna msikiti jirani hapo. Sasa mimi nikamkataza, nasema hapa bwana usijenge, unaweza kuleta mtafaruku na msikiti wa jirani hapa. Watu wakagombea huku na huku, alafu ikawa balaa. Na bahati mbaya sasa karibuni hivi ilitokea lava pale. Kwa hivyo ikawa ndio imesaidia kabisa kumove pale. Akaona nimenunua viwanja kwenye sehemu za Kidubu hapa tulipo, basi nitajenga kule. Nikamwambia jenga basi, ndio amekuja kujenga hapa nyumba ya Mungu.
Sasa na ujenzi umeanza muda gani na mpaka sasa hivi ufikie hivi?
Huu umeanza mwezi Julai. Mategemeo ilikuwa kumalizika baada ya miezi mitatu tu, lakini matatizo hapa na pale ya mvua yale na nini na nini ilikwamisha kumaliza, lakini huu ulitarajiwa kumalizika kwa muda wa miezi mitatu tu, ili aondokane na fikira ya msikiti huu aanze kufanya mambo yake.
Hii ramani ya kutengeneza msikiti yeye ameitoa wapi? Huu msikiti kwa wewe tulivyotembea kuanzia kule vioni, kuona watu, tumeona kuna sehemu ya kuoshea maiti, kuna sehemu ya kuchukulia uzo wanaume, pia kuna ofisi ndani ya msikiti.
Naona nani yule mtaalamu wa kujenga msikiti huu ndio angesema kwamba ramani hii ameipata wapi. Labda alipata alipokwenda kuhiji Maka kule Umra, labda alipata kule, lakini yule mwenye ujenzi wa jengo hili analojenga ndio yeye angeweza kutuambia kwamba ramani ya msikiti hii na nini kaipata wapi.
Hakuleta mwenyewe bwana kwamba nataka msikiti uwe hivi na hivi, kwa sababu ameshaenda kule Umra Maka, ameona baadhi ya msikiti mkubwa Maka jinsi ulivyo, labda kuna vitu vikampendeza, au alitafuta michoro kule.
Sasa mimi hiyo sijui kusema ukweli. Mimi nimekuja kustukia tu nini vijana wanachimba msingi, naomba mzee najenga kule. Haya basi nenda kajenga. Nimekuja mimi hapa vijana wameshamaliza msingi na kila kitu. Kwa mara ya kwanza kuja hapa. Sasa sikujua kapata wapi plani au namna amechukua Maka alikokwenda sijui.
Tumeona kuna watu wakati wanasimamia vitu vyake kipindi kile, anacheza nyumba ile ya kule paka kabomoa, na ameamua kujenga upya. Usimamizi wa hapa upoje?
Hapa hapawezi kubomolewa kwa sababu mambo yanakwenda vizuri na hii ni nyumba ya Mungu, mambo yanakwenda hapa 100%. Maana yule mtaalamu akisema zege inachanganywa karai mbili kwa mfuko mmoja wa simenti, basi inafanywa hivyo hivyo. Karai mbili sijui kwa mfuko nini wa choka inafanywa hivyo hivyo. Hapa sio yani hakupewa mtu mmoja hapa kujenga. Hapa wamepewa watu maalum ambao walikuwa wanajenga nyumba yake kule. Hao ndio waliopewa hapa kujenga. Simenti kokoto mbili sijui ngapi inafanywa hivyo hivyo kama unavyoona mwenyewe ilivyopendeza hapa. Sasa imebaki kupaua tu, nadhani baada ya wiki mwezi mmoja miwili itakuwa imepauliwa hapa.
Na hili wazo limekuja tayari lishafanyiwa kazi, tutegemee utachukua muda gani sasa kukamilika na watu kuanza kutumia waumini?
Oh, likishakwisha tu finishing ile kishakwisha rangi na nini na nini, speakers zimewekwa hapa, basi tayari waumini wanaanza kulitumia hili. Unaona bwana, waumini wanaanza, kwa sababu kitu si nyumba ya Mungu bwana. Ikishakwisha inatumika saa hiyo hiyo, hamna tena kufunga milango, sijui nini na nini na nini, hamna. Watu wanaanza kutumia tu. Tuombe Mungu tu, tuombe Mungu huyo huyo kwamba tunamjengea nyumba yake hapa. Tuweze kumwabudu. Kwa hiyo ikishamalizika miezi mitatu minne, basi tuna watu wanakuja kuabudu hapa, kwa sababu majirani wako wengi kama walivyoona tulivyokuwa kule nje. Kuna majirani wengi wanaombea msikiti huu uishe haraka, na wengine kwa taarifa tu wanatafuta viwanja huku ili kuja kujinasibu na msikiti huu jinsi ulivyo mkubwa, kwamba watakuwa hawana sehemu ya kutafuta nini kumwabudu Mungu.
Ameshapanga labda kwa upande wa jina utaitwaje huu msikiti?
Hajapanga.
Na hajawahi kugusia kwamba msikiti natamani siku moja uitwe hivi, au ataacha tu kishamalizika au kabidhi kwa waumini wautumie?
Hapana, mimi naona Huo utaratibu kujibu mimi siwezi, anaweza kajibu yeye mwenyewe. Utaratibu siwezi, lakini tu msikiti huu ni wa Kiislamu na tunataka Kiislamu chenyewe, yani kwa ujumla BAKWATA tunaita BAKWATA, si ndio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania? BAKWATA hii bwana, msikiti huu utakuwa BAKWATA, sio nini hiyo, hivyo ndivyo ninavyojua mimi. Maana siku hizi nasikia kuna misikiti mingine nini, sio mingine nini, lakini huu utakuwa msikiti BAKWATA.
Shia, Shia hapana.
Yani kwa hivyo original wa Kiislamu, Waislamu original yetu ndio siku hizi tunaanza kuiachacha shauri ya pesa, lakini sasa hivi huu msikiti utakuwa BAKWATA, wa BAKWATA, sio wa BAKWATA kwamba wao ndio wamejenga, nini mandhari ya BAKWATA, ndio utakuwa msikiti huu.
Aliyapelekea taarifa kwamba na mimi nimepata eneo sasa hivi nimeamua kujenga msikiti ili baadaye utumike na waumini wote.
Sijui kama mapelekea au namna gani. Mimi nakuja kuangalia tu ujenzi na vijana wangu hapa kwamba nafanya vizuri, basi wakikosa hiki nawaambia fanyeni hivi, wakikosa hiki nawaambia fanyeni hivi, basi, lakini hiyo sijui.
Na hiki kiwanja alikinunua wakati gani?
Oh, kama miaka 5 sasa imepita. Kiwanja ni viwanja viwili kwa pamoja hapa. Alivinunua viwanja viwili kwa pamoja kama miaka 5 iliyopita, akitarajia kujenga nyumba nyingine hapa, baki ya ile ya Kibada kule Kigamboni. Kwa hivyo ilivyokuja swala la msikiti wa kule limevunjika, akaona basi ngoja nijenge sehemu ile niliyonunua viwanja Kidubwa, ndio amejenga hapa.
Tumeona tayari ameanza na msikiti huu ambao unaenda. Hana plani nyingine kutafuta eneo kwa huko kutengeneza labda shule itakujumuisha watu wote au kutengeneza shule ambayo itakuwa chini ya taasisi fulani ya kidini.
Tumwombee Mungu kama wanavyomwombea Watanzania wengi. Tumwombee Mungu tu kwa plani zake mwenyewe. Ana mambo mengi kweli anataka kuyafanya ya kuwanufaisha Watanzania katika eneo lile ambalo atakalopewa kufanyia shughuli anayotaka kuifanya. Kwa mfano Mwanzega kule sehemu za Mkuranga alipewa eneo kule eka 5 la kujenga uwanja, kujenga hospitali, kujenga shule na kujenga hostel. Amesema kule amekuweka balance kwanza, lakini atakwenda kufanya kule. Na sehemu zingine nyingi tu watakazomtaka kwamba bwana wewe tusaidie hapo kufanya hiki, tusaidie kufanya hivi. Mungu akijalia atafanya tu, kwa sababu kama mnavyomuona yeye ni anawapenda sana Watanzania. Ndio maana Watanzania wanampenda sana yeye.